Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Game la muziki nchini limekuwa kinoma noma, ambapo kwa ukuaji huu limefanya sekta ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava kupendwa sana nchini. Sasa yote haya ukitaka kuyapata ni hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Usisahau tu kusubscribe hapo kwenye button nyekundu ili uwe wa kwanza kupata habari na stori mbalimbali. Mimi naitwa Chiwaga, utakuwa umetisha ukifanya hivyo. Katika kumaliza mwaka 2019, Gen X tunakuletea A-list ya wasanii 10 waliofanya vizuri katika mwaka huu na kuachia vichupa vikali kwa msanii mmoja mmoja na kundi. Nafasi ya 10 inashikwa na Ommy Dimpoz. Msanii huyu amekuwa na ujio mzuri baada ya kutoka katika maradhi na kurudi na kuachia ngoma yake iliyojulikana ni Wewe. Nyimbo hiyo ikiwa ni kumsifu Mungu kutokana na mitihani aliyokutana nayo kipindi anaumwa. Nafasi ya 9 inashikiliwa na kundi la The Mafik. Hawa nao ni moja ya kundi ambalo limefanya vizuri kwa mwaka 2019 na waliweza kuiwakilisha Bongo Flava kimataifa licha ya kupitia maswahibu makubwa baada ya kupotelewa na mwenzao aliyefariki dunia Mbalamwezi RIP. Nafasi ya 8 ilishikwa na kundi la Weusi ambalo linamilikiwa na kina Joh Makini, wakina G Nako, wakina Nikki wa Pili, na moja ya kazi ambayo imefanya vizuri katika kundi hilo ni Wapolo. Nafasi ya 7 inashikiliwa na Nandy pamoja na mwanadada Vanessa Mdee. Hawa ni miongoni mwa wadada ambao wanafanya muziki mzuri na bado wanafanya vizuri. Kwa mwaka 2019 wamepata nafasi ya kuingia nafasi ya 7 kwa sababu kazi zao Gen X pia wameziona. Nafasi ya 6 imeshikiliwa na watu wawili, Ned Music pamoja na msanii kutoka WCB, namzungumzia Rayvanny. Hawa nao ni miongoni mwa A-list ambayo wamefanya vizuri kwa mwaka 2019. Hii haina kusema kwamba ina mushkil, inafaa kabisa Ned Music na Rayvanny kusimama nafasi ya 6. Nafasi ya 5 imeshikwa na kundi la Kings Music ambalo linaongozwa na mfalme wa Bongo Flava Ali Kiba. Kundi hili kwa mwaka huu limekuwa ndiyo kundi ambalo limetoa hit song nyingi sana. Nafasi ya 4 imeshikwa na wasanii watatu. Miongoni mwa wasanii hao ni Marioo, Aslay pamoja na Mbosso. Hawa ni dhahiri shahiri, walikuwa hawana mpinzani katika uandishi wa mashairi mazuri mwaka 2019, maana walikuwa na haki ya kukaa katika nafasi hizo ambazo walizokaa. Nafasi ya 3 imeshikwa na mfalme wa muziki wa Bongo Flava Ali Kiba. Yeye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya nyimbo kali kwa mwaka 2019. Nafasi ya pili inashikwa na fundi rais bosi CEO wa Wasafi Diamond Platnumz. Huyu ni miongoni mwa wasanii ambaye kaifanyia makubwa game ya Bongo Flava, na haya yamedhihirika alipokuwa anasherehekea miaka yake 10 katika game la muziki ambalo alifanya mkoani kwao Kigoma. Nafasi ya kwanza ambayo ni final inashikwa na Harmonize Jeshi, msanii kutoka katika lebo ya Konde Music Worldwide. Harmonize ameshika nafasi hii ambayo amempindua aliyekuwa bosi wake pamoja na Alikiba, kwani kwa mwaka 2019 hakuna anayepinga kuwa Harmonize ameweza kuwapa elimu ya kimaisha ya sanaa vijana wengi kwa nyimbo yake ya Never Give Up, kwa maana kuwa usikate tamaa. Na hizo ndo zilikuwa A-list za wasanii 10 mmoja mmoja pamoja na makundi ambayo yalifanya vizuri katika mwaka 2019. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata update na stori zote zinazotoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Heri ya mwaka mpya kwako.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.